Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.
Na hii ni sauti ya JUKTAMKIZ ya siku 16 dhidi ya kupinga vita udhalilishaji duniani GBV, sasa mpaka Disemba 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha yetu kubwa sana kuja kuonana na kina mama wenzetu, wanadarsa wenzetu, lakini furaha kubwa zaidi kuonana na watoto wetu. Kwa kweli tunaambiwa imani iliyo sahihi katika Uislamu ni mtu kuipenda nchi yake. Alamatul iman, miongoni mwa alama za iman, hubbul watan, ni mtu kupenda mji wake. Utapenda vipi mji wako bila kupenda watu wake? Hicho hakiwezekani. Niseme kwamba tumekuja kwa furaha na moyo mmoja na tunawapenda sana. Na mama zetu na wanadarsa waliojumuika pamoja tunawapa hongera sana kwa jambo hilo walilofanya, kwani wamefanya jambo la kheri sana. Tunasema waliofanya jambo hili Mungu awape baraka. Kwa nini jambo jamili kila mtu alitaka? Walofanya jambo hili Mungu awape baraka. Nifuateni basi. Walofanya jambo hili Mungu awape baraka. Kwa nini jambo jamili kila mtu alitaka? Walofanya jambo hili Mungu awape baraka. Walofanya jambo hili Mungu awape baraka. Kwa hivyo tufurahi sote, tuone kwamba ni jambo zuri, kwa sababu tunajengwa mustakbali mwema wa maisha yetu. Lakini pia ni mkufunzi wa chuo cha ualimu Nkrumah. Lakini pia ni mwanaharakati. Nimo katika jumuiya tofauti tofauti. Nimo katika taasisi ya Hija ambayo inaitwa Asafa. Lakini pia nipo naendesha harakati zangu katika jumuiya vile vile ya wanawake wa Kiislamu Zanzibar, jumuiya mama. Lakini vile vile nipo katika jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar. Mote humo tunawalea vijana. Nimesema risala hapo kwamba mnahitaji msaada ili hili jambo liwe zuri zaidi. Angalia leo mazingira tuliyokaa, kwanza tuna banana, kesha joto, kesha kiza hichi kidogo ni shida, lakini tukipata mazingira yaliyokuwa rafiki, hii elimu itakuwa nzuri sana na tutaathirika vizuri zaidi kuliko namna hii tulio. Sasa mtu kwenda ukimwambia tu hawezi kukuamini, hasa kwa maisha yetu ya sasa. Lakini vijana mnasema nyie mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi. Ndio maana tunachukua watu waone, jamani, mnaona watoto wetu hawa wanahitaji. Natakiwa mkitoka hapa mtoke na elimu, lakini pia mtoke na nyenzo za kwenda kufanyia kazi yale mafunzo mliotoka nayo hapa. Miongoni mwa hivyo ni nini? Vitabu, labda mpate redio zile mtatumia kwa kuhifadhi Qur'ani au kusikiliza mawaidha. Ikiwezekana mpate vifaa vingi ambavyo vitakwenda kukusaidieni. Lakini vyote hivyo haviwezi kupatikana bila kupata wenzetu ambao wataweza kutunga mkono ili jambo letu liwe zuri zaidi. Kwa hivyo tumekuja hapa, tutazungumza na nyinyi mawili matatu ili kuona namna gani na sisi tunaleta mchango wetu katika mkusanyiko huu wa adhimu. Kwanza nikupeni hongera sana watoto nyote. Mjue hapa mmeutumia wakati wenu vizuri sana. Vizuri, kwa sababu mnajenga mustakabali mwema wa nafsi zenu, wa maisha yenu, lakini na akhera zenu, kwa sababu hapa duniani hatutaishi milele. Kila mmoja ataishi kwa muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala Amempangia kuishi, lakini kisha ataondoka. Huko tunakoelekea ndio kwenye maisha ya kudumu na ya kubakia, na ndio bora zaidi kuliko ya hapa duniani. Kwa hivyo maisha haya yanahitaji kutengenezwa kama tunavyojenga nyumba hapa duniani. Umeanza msingi, umenunua gari za mawe, mara umenunua matofali, mara kidogo kidogo saruji, unakwenda mpaka unainua jengo, unaezeka mpaka linakamilika, linakuwa zuri. Sasa unaanza kulipamba, unatia matiles, unafanya hivi. Huo ni mfano. Pale unapojenga msingi, ukaweka matofali, ukainua, ukafanya, yani ni mfano wa kutekeleza fardhi. Tunajua fardhi eh? Kama mfano nini? Swala. Nyingine nini? Kufunga. Kufunga nini? Kufunga Ramadhani, kwa sababu kufunga zipo nyingi eh? Lakini kufunga Ramadhani. Nyingine kitu gani? Kutoa zaka kwa mwenye uwezo. Nyingine nini? Kuhiji kwa mwenye uwezo. Haya ni mambo fardhi na mengine mengi yapo. Tumeelewa? Lakini je, kuswali sunna kablia baadia, hizo ni sunna, si ndio? Sasa hizo ndio maana yake, kama ndio kupamba, kutia tiles, kuweka mapazia mazuri, kuweka masofa set, kuweka ma AC ndani ya nyumba, hapo ndio unapamba. Maana hiyo tayari nini? Ni sunna katika maisha yetu ya kidini. Kwa hivyo wajibu wetu kuweza kupambanua na kuweza kujiweka sawa ili kuwa na uelewa mzuri zaidi nini tunatakiwa tukifanye ili tuwe na maisha mazuri hapa duniani na kesho. Sasa kabla sijaendelea kidogo, naona tumekula tu, tumevimbua vimbua, wengine wanasinzia sinzia hivi, wengine tumechoka kama vibibi vizee, wengine umenyosha miguu amekaa upande. Hebu tuinuke kidogo. Hebu tuinuke hivi. Tuinuke kidogo. Tujichangamshe. Tunyamaze basi kidogo. Naona wengine wajinyongoa nyongoa. Tunataka tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kidogo, atuteremshie hewa yake nzuri hapa, atupe nishati, azifungue akili zetu tuweze kupokea maarifa. Tuko tayari? Sasa nitataja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyinyi mtaitikia. Lakini kwanza naanza na kalima tauhid, neno la tauhid. Sawa? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Ambeipata vizuri bwana, nisikilizeni vizuri. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Allah sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Wasallim tasliman kathiran kathiran ila yaumiddin.
Na hii ni sauti ya JUKTAMKIZ ya siku 16 dhidi ya kupinga vita dhalilishaji duniani GBV, sasa mpaka Disemba 10.
Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.